Msilale bado.
Wanafunzi wa shule ya msingi ya kibinafsi ya Jabster katika kaunti ya Kakamega wamegutushwa baada ya kupata lango lao kuu la shule imezibwa ama limezibwa kwa ukuta. Wanadai mmiliki wa kipande cha ardhi wanayepakana naye, wanayedai ni mtu mwenye cheo serikalini, alinunua kipande zaidi cha ardhi na kuzungusha ua wa saruji huku akiziba lango lao na mabasi ya shule yakisalia ndani, wanafunzi nao wakikosa pa kuingilia. Wazazi na walimu sasa wanatoa wito kwa asasi za serikali kuingilia kati ili kutatua mzozo huo.
We were to open today, but now watoto wamekuja wakirudi nyumbani. Hakuna mahali penye watoto wanawezafuatia hapa mahali wakiingia. Mimi nikiajiriwa kazi hapa Jabster, hii ni mwaka wangu wa 13. Nimefuatianga hapa pahali. Nilikuwa nikifuatia hapa pahali. Sijawahi fuatia mahali pengine. Tumekuwa na huyu jirani wetu Adelaide alikuwa anaishi hapa hivi, mwenye aliuza hapa pahali. Adelaide alikuwa na geti yake hapo chini, ule mwingine Mama Jim Paul alikuwa na yake hapo chini. Sasa kila mtu tulikuwa tunatumia hii passage. Sisi tulikuwa tunaingilia hapa. Sasa sijui ni wapi ametokea akasema ya kuwa hapa pahali ni mahali pake.
He blocked the access to the school. And we really are questioning where our children are going to go to school to.
Yes.
When the bus has been blocked, no courtesy at all for even their neighbors, that we are wondering the integrity, the respect, the malice that they are having, and is a senior officer in the government.
Yes. Yeah.
Kama wanaweza fungue wanataka wafungue shule lakini wamefungiwa. Tufanye aje? Tunalia serikali kwa sababu tunataka msimame kwa haki, mtutendee haki tafadhali. Tumejaribu kuomba huyu jamaa hataki kusikiza, na kwa sababu maybe ni kwa sababu ya hiyo cheo ndio inafanya hawezi kutusikiza. Sasa haki iko wapi? Kama walimu tutaenda wapi? Tupata wapi chakula ama mkate wetu wa kila siku? Tunaomba ya kwamba mtusaidie tafadhali. Huyu jamaa rudi chini, atende haki, atende haki.
Atende.
Tugeukie.